Ndio yamekuharibia saumu. Kwa hiyo ukitapika mwanzo kimbilia utukue maji usikutue, ufanye nini? Uteme. Kitapika tu kimbilia maji. Sasa ukimiza ushasafisha mdomo. Wajua mate haya haribu saumu kwa sharti ngapi? Mbili. Haya mate haya haribu saumu, lakini kwa sharti ngapi? Nini nimesema? Mate. Hapa mdomoni kuna mate, kuna na makohozi. Twajua hapa Ali huko kuna mate, kuna na nini? Mimi nazungumzia mate, sizungumzii makohozi. Kohozi haliko kwenye mate. Ukimiza kohozi utakwenda na maji. Na kisha wewe raha. Mate. Zote tunajua mate ha? Kisomale mate nini? Matete. Mate hayaharibu saumu kwa sharti ngapi? Mbili. Ya kwanza, an yakuna tahiran, yale mate yawe ni tahara. Kivipi? Kuna watu wana tabia ya kutokwa na damu. Kuna watu wana tabia ya kutokwa na nini? Na damu. Ukitokwa na damu, ukimiza yale mate yakiwa yametangamana na damu, yatakuharibia saumu yako. Ila ikiwa wewe kawaida yako saa zote damu yafanya nini? Yatoka. Yaani huna time utakaa bila meno yasitokwe na nini? Damu. Pale wasamehewa. Miza. Kwa sababu ni tabu, saa zote utaketi kama nyoka tu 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 tu. Miza. Lakini la, ni matukio tu yametokea kwa bahati mbaya, tutakwambia nenda katwahirishe mdomo ndio umize. Sharti ya kwanza tumeelewa, tumesema sharti ya kwanza yawe ni nini? Tahara. Sharti ya pili, an la yakhruja min ma'dinihi, yale mate yasitoke kwenye kile chombo chake. Chombo cha mate ni nini? Mate ukaa sehemu gani? Mate ukaa sehemu gani? Kwenye mdomo. Sasa mimi nimekusanya mate mingi nikayatupa hapa. Mate si mate? Ni mate si mate? Mate mingi nimeyatema kisha mwenyewe. Sijui mmenifahamu hapa? Yaani mimi nimetema mate hapa mingi tu, nimeyakusanya kisha kukayatupa. Kisha mwenyewe saumu imeharibika. Kwa nini? Sababu yale mate yalitoka hapa yakaja hapa. Yakitoka hayafai tena kufanya nini? Kurudi. Kuna na sharti ya tatu, alla yakhtalita bi ghairihi, yale mate yasitangamane na kitu kingine. Kuna watu kazi yao ni kushona nguo. Kuna watu kazi yao ni kushona. Athmani huko. Sasa ule mshonaji nguo huwa utumia nini? Sindano na nini? Uzi. Ule uzi kawaida haupiti kwenye sindano mpaka ufanye nini? Utie mate. Sasa ameutia mate, sawa. Si ameutia mdomoni, atautoa. Akiutia kama hauingii, ataona kwamba haujaingia mate vizuri, atarudisha tena mdomoni. Ule uzi ulikuwa una mate, yale mate yashatoka kwenye nini? Na cha ajabu akiurudisha mwanzo lazima ausonde ule uzi. Sasa yale mate yaliyotoka nje yamerudi ndani, yametangamana na mate mengine, tahadhari usimize. Kuna na hawa money changer, watu wa kuhesabu nini? Pesa. Sasa yeye akifanya hichi kidole, unaona kidole umefanya? Si umefanya hichi kidole kina alama ya nini? Mate. Mate yametoka sehemu gani? Mdomoni. Kisha arudisha tena akiramba. Sasa haya mate yaliyoko hapa yamerudi tena wapi? Usimize. Ngaza Mungu ametuafu zamani kwa kuna ile gamu ile ya kuambatishia Sukari ni mpaka ufanye. Siku hizi hakuna salo tape tu moja kwa moja. Sio inaitwa salo tape hii ya plastiki. Watu wengi hukosea hapa. Mate hayabatilishi saumu, lakini yana sharti tatu: an la yakhruja min ma'danihi, an yakuna tahiran, an la yakhtalita bighairihi. Yale mate yasitangamane na kitu kingine. Mathalan, saa ingine wewe jasho kufanya nini? Hukutoka pa kile kijasho kina na chumvi chumvi, si ndio? Kama mtu amefanya sasa mate umeyatangamanisha na nini? Jasho. Na si lazima jasho, pengine mvua kupiga mvua ile ikitona hapa, mate yametangamana na nini? Maji. Tumefahamu ndugu zangu hapa? Naam, lazima tuitahadhari. Kadhalika alhedhu wanifas ni mambo yanayoharibu saumu. Mwanamke akipatikana na hedhi, yani hedhi imetoka, Allahu akbar, mwadhini wa saa ngapi? Mwadhini wa saa ngapi? Mwanamke amefunga hedhi pa ile hedhi ilipotoka, aka huku mwadhini wa magharibi mwadhiniwa, yani hedhi imetangulia nini? Magharibi, saumu imeharibika. Tumefahamu? Tumefahamu hapa? Yani hedhi imetangulia mwadhini wa magharibi. Au nifasi, mwanamke kuzaa. Ehe. Jingine asema aljununu, mtu amefunga miskini, mara wazimu umemshika. Wazimu iltirabun fil aqli, ni ile akili iende itirab ni hivi, badala akili iwe namna hii, ni akili yake iko, yani ufanye jambo, jambo hili kawaida halifanywi ila na mtu ambaye hana akili. Sasa ngoja, kama mimi tunene, kama mimi nisimame pale barabarani nikojoe, tena kwa kuvua suruali, sio nijikojolee surualini. Naweza kukojolea surualini ukaona labda mikojo imenishika. Mwenyewe mfungue zipu vizuri, kisha mwenye kisha ati niangalie kuna watu, hela hapo kukosa watu. Manake mwandazimu aweza kumwambia mwenzake, bwana niangalie watu wasije wakaniona, na kuna uko katikati ya watu. Tutasema miskini ustadhi, miskini ustadhi miskini, sijui ampatikana na nini. Hakupatikana na nini, ameshikwa na wazimu tu. Si mwanadamu. Mungu atuafu. Wallahi jamanini, usimlilie alokufa, lakini mlilie alopotewa na wazimu. Ya akhi, kulea mwandazimu shida, na haswa wa kike ulimwenguni watakutilia mimba kila siku baba. Watu hawana imani. Mwanamke unuka mikoyo, jamaa hapo wanaye. Akhi, kuna watu subhanallah, sijui hutumia vitu gani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Allahumma mahma qadaita lana min amrin fahfadh lana ad-dina wal aqla. E Mola, ukitoa hukumu ya jambo lolote, lakini tuhifadhie vitu viwili, dini na akili. Muombe sana Mungu asikukoseshe dini yako wala asikukoseshe akili ulionayo. Wazimu ukikushika hata sekonde mbili, kiwa nimekuwa ni wazimu, saumu imekwenda. Jingine lenye kuharibu saumu ni al-ighma, kufenti. Kufenti, kupotewa na fahamu mpaka iwe ni full day. Lakini ikiwa ni half day, quarter day, three quarter, sijui, haina neno. Kadhalika jambo jingine lenye kuharibu saumu ni al-istimna, masturbation.
Kujitoa manii kwa njia yoyote. Ila wanazuoni wamesema haidhuru kutoka manii kwa kuangalia ikiwa, sikiza hapa makini, ikiwa kawaida yake akiangalia hatokwi. Yani sasa kuangalia nini? Kuangalia chochote. Maanake kuna mtu anaweza kuangalia ukuta akasikia raha, katika kuna mwingine akamwangalia hayawani akasikia raha, kuna mwingine akamwangalia mwanamume akasikia raha, nasallallahu salama wal afya. Au kufikiria, kuna mtu zingine kufikiria tu, wallahi, mwaka jana ndo alikuwa mmeoa mwezi wa 6 huo. Alikuwa raha bado kwa chumbani pale. Yeye kwa mwenye fikra hazungumzi kama yeye fikra, huwaza tu. Pengine ngoja, pengine ndo yuaja vacation Ramadhani uko ndegeni wawaza akifika. Mawazo tu, fika mmeingia chumbani pale mmemwona wife amenifungia zikuba paka kwenye miguu. Basi huku na yani na handasa hupanda le feelings, kishtuka wa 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 hoyo. Tutamuuliza, kawaida we ukiwaza hutokwa na manii? Madamu ni nadira, la ibrata bin nadir. Lakini amemshikashika mkewe, shikana shikana tu hivi hivi, huko ni kuitoa manii. Ama kwa kuota haidhuru, ota mara mia, na sawa ulichokiota ni cha halali au ni cha haramu, lakini usipende, usifurahikie ukiota haramu. Kuota haramu si ishara nzuri, yani si jambo zuri. Afadhali uote umeoa jini, haitishi, haina ishara mbaya. Mmeota mmeoa jini, haina neno. Kwani kila ota wameoa ndo wameoa? Kuota kuoa si kuoa, kuota kufa si kufa, kuota umekuwa tajiri si kuwa tajiri. Utaota kila siku. Ule mmoja mwanamke alikuwa kila siku kumwambia mumewe kuna mabuibui mazuri yankuja 20,000. Mumewe amwambia inshallah Mungu atanipa uwezo nifanye nini? Nkununulie. Siku hiyo yule mke akaona ngoja nimpige tatu bila, akamwambia mume wangu jana ninaota ununulie lile buibui. Mume wake akamwambia kesho utaota umelivaa. Si leo umeota mmelinunua, kesho utaota mmelivaa, usijali wewe. Wewe malizia huko huko kwenye kuota. Kuota hakuna makosa. Ota lolote halina makosa. Masala ya dhambi, umeota usijui umefanya jambo la dhambi, si dhambi. Umeota Sheikh ustadhi, mimi nimeota unwa tembo, haina dhambi. Ila tu ukimpata mtu hodari atakuelezea ni ishara ya nini. Mwenyezi Mungu hakuziweka hizi ndoto ni kitu hakina mazingira. Lakini na wewe usijifanye mitume, maanake ndoto za mitume ndo zisopita bure. Kwanza nikupe kaida, ukiwa mkweli na ndoto zako za waza kweli, ukiwa wapenda kusema urongo na ndoto zako huja kiurongo urongo. Na kuna watu kila sasa, jana naota hivi, sasa jana naota hivi. Wewe umekuwa mtume, ndo lazima ndoto yako tuitafutie tafsiri. Ngine ni adghathu ahlami. Aljimaa, hatari. Ndugu zangu, tujiepushe na kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, na tusiangalie ile kafara yake kwamba Mungu ameweka kafara aina gani. Maana yake kafara yake ni mbaya. Kafara yake ni ufunge miezi miwili kwa mfululizo. Unajua maana miezi miwili mfululizo? Maana hufai kuacha hata kwa ajili ya ugonjwa. Sisi kawaida mtu akiwa mgonjwa huruhusiwa kula, lakini akiwa ni kafara haruhusiwi. Akila yakata ile siku. Yani wewe umeambiwa ufunge siku 60, umefunga 58, siku 59 umepata safari. Msafiri hula hali, ukila utaanza mwanzo. Funga na kichwa cha niuma, kula uangalie. Funga na kichwa chako. Mwambie hicho kichwa uma mpaka upasuke. Ukila anza tena mwanzo, from the beginning. Ni hatari si hatari?
Usijitie una mahandasi akhi. Ukija kwa mke wako, mke wangu bwana taabani, wallahi taabani, taabani. Mwambie ngojea, weka na taabani mpaka ile magharibi. Kifika magharibi fungua mbwa. Hakuna neno. Haya ni masala yanayolazimu kujizuilia, yanayoharibu saumu, lazima uilipe. Lakini kuna mambo huharibu thawabu za saumu. Kuna mambo huharibu thawabu za saumu. Kusengenya. Yaani mtu ufunga vipi wewe kisha ukasengenya? Kadhalika annamima, kutia fitna. Bwana tena watu wakifunga ukwambia astaghfirullah, Ramadhani yote ni bwana yule mwanamke yule hajatulia mpaka Ramadhani. Afadhali yeye kutotulia kwake kuliko wewe kumsengenya kwako. Wajua hatari ya kumsengenya anayefanya maasiya. Yeye si ndo alofanya maasiya, yeye si ndo alokunwa pombe, dhambi utazipata wewe kwa kumsengenya. Sasa muovu nani kati ya yeye na wewe? Usiniambie wewe, si mimi. Muovu nani kati ya yeye na wewe? Usiniambie wewe, utakuwa umenirudishia mimi. Tafadhali. Mimi nakuuliza wewe. Yaani mtu amekwenda kuzini, nasallallahu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mtu amekwenda kunywa pombe, mtu amekwenda kuvuta bangi, kisha wewe msengenye mtana Ramadhani. Ule paka Ramadhani uvuta bangi. Dhambi za yeye kuvuta bangi si dhambi kubwa kama dhambi za wewe kumsengenya. Yaani bangi amevuta yeye, dhambi utazipata wewe. Muovu nani? Ha? Nani? Si mimi, usiniambie wewe. Ehe. Hatari, epuka kiasi uwezavyo kusengenya ndani ya Ramadhani. Siku zote wallahi, lau twajua sisi dhambi za kusengenya, mtu angekuwa labda akitamani msengenya mamake. Basi kwa sababu gani? Ampunguzie mamake dhambi. Yaani wewe wajua, ingekuwa afadhali mtu mpe thawabu kuliko kumpunguzia yeye nini? Na wewe utakwenda kupanga hesabu kwamba mimi nina dhambi fulani, nina dhambi fulani, nina dhambi fulani, siku fulani nilimjepea mtu siku, lakini husemi nina dhambi za kumsengenya fulani. Manake hukuzifanya. Umevuta bangi wewe? Athmani, umevuta bangi? Ha. Umekunwa tembo? Ha, Mungu akuhifadhi. Lakini una madhambi ya kunwa tembo kwa sababu gani? Ulimsengenya alokunwa. Mtu hakufanya kitendo cha kaumu Luti, lakini amepata dhambi za kaumu Luti kwa sababu alimsengenya mtu amefanya kitendo cha kaumu Lut. Msenge ule. Aha, dhambi zake umezipata wewe? Wewe hukufanya. Sasa muovu yeye wewe, usiniambie wewe. Siulizi tena, maanake unaekezea mimi mwenyewe. Kadhalika kusema urongo. Jamanini, wateni niwaambie kitu kimoja. Watu wengi hawajui ni nini kusema urongo. Urongo ni maelezo ambayo kwamba hayakubaliani na ukweli. Yani al-ikhbar bighairi alwaqi, hadha huwa maana al-kadhib. Na urongo, amini usiamini, mtu aweza kuwa hunwa pombe akawa ni mumin, mtu aweza kuzini akawa ni mumin, lakini mtu hawezi kusema urongo akawa ni mumin. Urongo ni kitu kibaya sana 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 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yutba'u almu'min ala alkhilali kulli, mumin aweza kuwa na sifa zote illa alkhiyanata walkadhiba, ila kukhini na urongo mumin hawezi kuwa nazo sifa hizi mbili. Lakini leo kuna mtu asokwambia mimi bwana, we mwate mtapambana na mimi, peja urongo le subutu atambue. Ajisifu yeye ni mrongo, wengine hujiita swa mimi ni jirongo. Wajua wewe dhambi za mrongo? Mungu asemaje katika Qur'an? Falanatullahi alal kadhibin. Urongo ni kitu kibaya sana.
Urongo haujaruhusiwa ila kwenye sehemu tatu peke yake: kupatanisha waloteta na kupeana urongo mume na mke, na katika jihadi. Basi sehemu tatu. Mume na mke mwafaa kupeana urongo. Mimi sikulala jana na kuwaza wewe, kumbe ulilala, au pengine uko na mwingine. Namba 2. Haona ifanywe apenda sana kweli, mwambie mume wangu umenimisi, hata kidogo. Akhi, haiendi ndoa namna hiyo. Ndoa haiendi kwa kuombeana maneno makavu. Ndoa lazima tupeane maneno tamu, maneno laini, hata ukajaza jaza. Safari moja Sayyidina Umar alipita mahala akamsikia mwanamume ampava mke wake mistari. Sayyidina Umar akasema, hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah wa rasul. Huu ni urongo lakini Mungu haupenda. Mke wangu chakula natoka kwenye chakula, kile chakula kipikwa na wewe, hata kama hakina kitoweo, hata kama hakina chumvi, kwanza ile kuyua tu chakula kimepikwa na mikono laini kama yako. Kumbe kuna mwingine huko mwambia yeye ndo laini namba 1. Wanaume sisi marongo. Lakini ndio atakavyokwenda. Itie wewe ati mimi si mdanganyi, mimi mke wangu nampa kavu kavu. Utaonekana wewe ni mume huna, yani dikteta. Usione yule mwanamke atakufurahikia, wala usisikie mwanamke akwambia bwana mimi usinidanganye, naambia kweli. Kuna mambo mengine lazima mdanganye ndo itakuwa kweli. Mwambie mke wangu, minki la kwa mama ntilia na shiba kuliko kwako. Huli tena, hakupiki tena. Mwambie wallahi akhi, si wale wale kwa mama ntilia upata ladha gani akhi? Si chakula gani zile, astaghfirullah. Mtu wezaje kwenda kula mahala pale? Ya akhi, mtu wataje kula chakula cha mke wake? Mimi wallahi nikiwa Mombasa hata ukanipeleka hoteli gani haifanani na nikija kula kwako mke wangu hapa Tanga. Ndio Alifa? Piga mistari kisawa sawa, simpige mistari, piga mabuku aswa yenyewe, mwangushie vitu. Lakini nimalizie, we handakuya na nataka naona saa ungeswali huko huko ulioko. Watu wako kwenda magharibi hapa hawalalamiki, we ukiingia tu jamani ni misikiti choma watu wengine. Jamani wallahi niwaambie kitu kimoja, hakuna kitu kimeharibu jamii kama vipindi. Tukua haya maneno yangu, hakuna kitu zimeharibu ndoa za majumbani kama vipindi. Watu wana ile ndio kweli, wale mipango tu wamepangiliwa. Ye lile lenyewe lile fahali lifanyao mambo yale, mkewe amemshikia pua, lakini kile kipindi sivyo ndoa ilivyo vile. Kama mtu sasa tayari yeye atafuta mume mwingine, ona kwamba kumbe watu hupendwa namna hii. Usitukue mifano ya vipindi ndio mifano, ni mfano, ni mfumo mzima wa maisha ya ndoa wewe na mkeo wewe na mumeo. Ule wote ni urongo. Na wewe angalia nyumba nyingi zivunjikao ndoa, msingi mkubwa kuna vipindi vaangaliwa. Nyumba wasoangalia zipindi, wallahi ndoa za dumu. Ukiweza kumkataza mke wako, mke akiweza kumkataza mumewe kuangalia hizi zipindi sijui za Kituruki, sijui za Kimeksiko, hizi wallahi ndo ziharibiao majumba. Yote yale ni urongo. Wewe ukaona ndio jamaa, angalia namna mtu ampendavyo mke, angalia mwanamume atokavyo matozi, mimi mume wangu hata siku moja. Akhi, kile ni kipindi tu. Sasa utakuja kumlaumu mumeo, mume hayui kulia. Wataka liliwederea tu kile haendi. Shukuru yeye henda mbio kukutafutia riziki, maadamu hayakuonesha dharau, maadamu hayakuonesha jeuri, stahimili mingine. Mwenyezi Mungu atatupa kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.